Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu lililoko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kuzipepesa kutafuta mahala pengine. Ikiwa tu umeweka alama ya kengele unakuwa unapata kwenye simu yako saa 24. Bana, niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania, basi niandikie hapo unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitaweza kupitia maoni yako hapo baadaye, tukiweza kushare mawili matatu kutoka kwenye sehemu huko uliko kuja hapa Winner Media. Bana, unafahamu mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup, yani FA limeweza kumalizika kwa mnyama Simba kwa kuweza kushinda, kwa kuweza kuingia hatua ya fainali akikutana na mtani wake. Hapa nazungumzia Yanga ambaye aliweza kufuzu kwa siku ya jana kuweza kumtoa Biashara United. Mchezo wa Azam na klabu ya Simba ulikuwa ni mchezo mzuri, mchezo ambao ulikuwa na ushindani mkubwa sana. Umeweza kuona wakitoka dakika za kwanza, yani dakika 45 za kwanza akiweza kutoka naye suluhu, na umeweza kuona kipute kimeweza kupigwa, lakini mwisho wa siku Bernard Morrison alipoweza kuingia akaweza kufanyiwa mazambi kwenye upande wa box kule, na mwisho wa siku mwamuzi akaweza kuamua iwe faulo, na mwisho wa siku pale chap chap kidogo tu Miquissone akaweza kufanya maajabu ambayo ilienda kuwashangaza mabeki na mashabiki wa klabu ya Azam, hatimaye wakaweza kutolewa katika mashindano hayo. Sasa kipute kinaenda kukutana kati ya Simba na Yanga. Unafahamu Mei 8 yaliyoenda kutokea pale kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo Young African aliweza kuondosha timu yake kwa kuweza kugomea mabadiliko ya muda yaliweza kufanywa na TFF na bodi ya ligi na kuweza kumpa haueni ya kuweza kukimbia kwenye mchezo huo. Hayo sio maneno yangu, bali ni mashabiki na hata viongozi wa Simba akiwemo Haji Sunday Manara anaamini kabisa Young African aliweza kumkimbia siku hiyo. Sasa kocha mkuu Didier Gomes Da Rosa ameweza kufunguka baada ya kuweza kupata ushindi huo mnono kabisa na kuweza kufanikisha timu yake kwenda hatua ya nusu, hatua ya fainali, kumrazi, hatua ya fainali ambapo ataenda kukutana na Young African, mchezo ambao utakaopigwa tarehe 25 Julai kule mkoani Kigoma kwenye uwanja wa Tanganyika Stadium. Sasa Gomes ameweza kufunguka kuelekea mchezo huo na kusema kwamba amefurahi kwanza kwa kuweza kupata ushindi huo mnono kabisa wa kuweza kuwatoa Azam na kuweza kuwazungumzia Azam kwamba ni timu bora kabisa na imeweza kuleta ushindani wa hali ya juu baada ya kuweza kuwanyima magoli ambao walikuwa wanategemea kwamba mechi hii itakuwa na magoli mengi sana au itakuwa ni rahisi kwa Simba, lakini ameweza kusema mechi ilikuwa ni ngumu, huku akiweza kujinadi na kusema anakwenda kuchukua kombe mbele ya Yanga, yani akimaanisha kwamba anakwenda kuwapa ubingwa wa kombe la FA, yani Azam Sports Federation mbele ya Yanga, kwa sababu ana imani kabisa timu yake iko vyema kabisa, na akiweza kudai kwamba kikosi cha Young African ni kikosi chenye wachezaji wabovu. Kwa hiyo anaamini kabisa mchezo huu unaofuata wa fainali ataweza kulibeba kombe hilo, akiwa analibeba kombe hilo kwa mara ya kwanza akiwa Simba, lakini Simba atakuwa ni mara ya tatu kama akiweza kufanikiwa kubeba hilo kombe, kwa sababu Simba alishabeba mara mbili, Azam ni mara moja na Yanga ni mara moja, na safari hii ikiwa ni mara ya tano kwa kombe hili toka lilipoweza kuanzishwa. Kwa hiyo ikiwa ni kwa Yanga basi atakuwa anaweza kuwa suluhu ya 2-2 kwa kubeba makombe, huku Azam yeye akiwa ameshabeba mara moja na tayari ameshaweza kutoka kwenye mchezo huu, kwa hiyo hana nafasi tena ya kuweza kulitetea kombe hili. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.